Watu wanatamani kusema Zalan ni dhaifu, Zalan ni wanyonge. Wakikumbuka walipokutana naye wanasema basi bwana, dunia ndo hii hii.
Ni miaka miwili sasa tangu Fiston Kalala Mayele ajiunge na Young Africans. Amefunga magoli mengi sana, lakini haya ni miongoni mwa magoli bora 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 kabisa. Ingalikuwa amefunga magoli mengi na magoli ambayo yamependwa na mashabiki wengi sana. Karibu Yanga TV, tunakuletea magoli 10 makali ya Fiston Kalala Mayele. Karibu uweze kutazama show za mfalme wa Young Africans, Fiston Mayele. Goli namba 10 ni dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Kwa Jose Ducapel anafika Samson Madeleke, lakini mbio na Kanseni kwa Ducapel Moloko alikuwa anasubiri Salobakal Showboy Aucho Mayele Khalid Aucho kwa Fiston Mayele. Fiston Kalala Mayele anafunga tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Fiston Kalala Mayele walikwenda kushangilia kule. Jesse Lomalisa Ducapel Moloko na yeye mwenye Fiston Mayele. Tazama, ilianza kwa Khalid Aucho akaiweka kwa Fiston, pasi kisigino kwa Showboy ikaenda kwa Fiston Kalala, ikapita alipo Lameck Kanyonga, ikaenda pembezoni kule, mpira ukaingia ndani ya kamba. Alilala lakini wapi.
Na goli namba 9 ni dhidi ya Simba Sports Club, Ngao ya Jamii.
Kwenye backline ya Yanga.
Soka linaanza kichwani. Khalid Aucho, good pass. Stephane Aziz Ki kwenye miguu ya Kalala Fiston! Oh my God! Aliyeua kwa panga naye amekufa kwa panga. Kumbuka jina, usisahau mtu. Kalala Fiston Mayele anarudia yale yale aliyofanya kwenye msimu uliopita. Nani hamjui? Aishi Salum Manula na Beno Kakolanya wote wameionja joto ya jiwe. Mtetemo na vibration ni vile vile. Nani kaona?
It's him again. Pasi safi kwenye eneo safi kabisa.
Na goli namba 8 ni dhidi ya Simba hao hao, mtani tulimkomesha kweli.
Nzuri tangu kufungwa bao lile la kwanza na wakawa wametulizana. Mtizame namna ambavyo wamegeuka. Kalala Fiston Mayele amedash mara kwa
How is that possible? There he is, Fiston Mayele. No Makambo, no problem. No Makambo, no problem. Comeback ya kibabe mno anaifanya Kalala Fiston Mayele. Ni yule yule, ni yule yule.
Goli namba 7 dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Endelea kusogea tena na mpira Fiston Mayele, Mayele Fiston! Mtumbadi Fiston Kalala Mayele, kama mvua tu, kila mwaka lazima itanyesha. Haya, anataka kuwatoa ubaridi sasa mashabiki wa Young Africans. Ya kwanza tayari, ya pili tayari, na ya tatu ni hiyo hapo. Muda wa kutetema, wanatetema wote. Fiston Kalala Mayele na njiwa ameachiwa pia. Wananchi wanang'ara, wananchi wanatakata. High table, kila mmoja na lake, kila mmoja anazungumza lake. Tazama namna ambavyo alikokota mpira ule, one man show, akamaliza pia na Kasen Ponela.
Na goli namba 6 ni dhidi ya Zalan Football Club katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mwogope mtu anayekunja bukta kama hivyo. Leo Malisa weka cross ndani. Oh, what a goal! Fantastico! Huyu ni mfalme. Nani anakataa? Huyu ni striker. Yes, ni striker. Ta ta, mimi ni mwamba. Ta ta, mimi ni mwanaume. Oh, oh. Fiston Kalala Mayele. Huyu jamaa anakera kweli kweli. Huyu jamaa ni noma. Aggregate 8-0. Zalan wameangukia shimo la tewa. Wako hoi bin Taban. Stephane Aziz Ki. Mwogope mtu anayekunja bukuta kama hivyo. Joyce Lomalisa Mtambala. Weka cross upendo. What a finish. Angalia alivyomalizia Fiston Kalala.
Namba 5 ni katika machinjio ya taifa kwa Benjamin Mkapa, Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam dhidi ya Kagera Sugar.
Ni yeye yule yule. Haya ni mambo Mayele amezoea kufanya, amefanya, anafanya sasa na ataendelea kufanya. Kama ningelikuwa natangaza Kikongo basi ningesema oyo ezabi loko Mayele asala kamikono nyoso azalile lo okosa la moloko mususu. Lakini kwa sababu sitangazi Kikongo basi sisemi. Anaenda kutetema kule pembeni. Tusubiria ng'ombe mwingine. Yanga wanatangulia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Namba 4 Fiston Kalala Mayele dhidi ya Biashara United, CCM Kirumba, Mwanza.
Juma Shaban Sujaya Pemba, Fiston Kalala Mayele.
Usijizime data. Usijizime data, amefunga bwana Fiston. Asema mimi ndo king. King. Wananchi wanachosubiri ni kutetema. Ambia mimi hapa. Fiston Kalala Mayele. Bonge la striker. Ta ta ta. Nimefunga. Ta ta ta. Ongeeni. Zi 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 kama generator. Mwamba Fiston Kalala Mayele. Huu ni bonge la striker.
Namba 3 ni dhidi ya Al Hilal ya Sudan, Benjamin Mkapa.
Bernard Morrison BM anapokwa miliki wa mpira, anaochukua tena Khalid Aucho. Dokta na pasi ya ndani kwa Fiston Kalala Mayele. What have you been waiting has now come. King Fiston Kalala Mayele anawaleta wananchi katika nchi ambayo walitamani kufika. Uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwashuhudia wananchi, ukimshuhudia rais wa wananchi Engineer Hersi Said. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Waliona amemaliza kazi Al Hilal, akasema bado haijakwisha. Khalid Aucho na Fiston Kalala Mayele aliupiga katika namna ambayo mlinda mlango Ali Abdallah hakuna alichoona zaidi ya nyota na cheche.
Namba 2 ni dhidi ya Azam FC, Chamazi Complex.
Shoto Kasim Mpanga, mwamuzi msaidizi nambari 2. Cheza maridadi ile, jaza kubwa ndani huku. Goal! Fiston Kalala Mayele, kwake ilikuwa ni swala la muda tu, ilikuwa ni swala la muda kuthibitisha kwamba yeye ndio le roi de la forêt. Ukisikia le roi de la forêt ndio yeye, Fiston Kalala Mayele, yani king of the jungle. Huu ni muda wa Yanga kutetema, muda unaoruhusu Yanga kutetema. Unaweza ukawa unasubiri kuona Yanga wakicheza, lakini mechi inaweza isinoge kama hujamuona Mayele akitetema.
Unaweza usiipende Yanga, lakini staili ya kushangilia kidogo kimoyomoyo ukajikuta unatoka chemba kujaribu kutetema kama unaweza, ila mbele za watu ukajikataa. Cross maridadi ile ya Sodea Bemba ikapiga ile bicycle kick. Angefanya nini Ahmed Ali Suleimani Salula zaidi ya kuupa mpira kampani tu uende kwenye nyavu? Goli la 11 akiendelea kubaki kule kule kileleni.
Namba 1 ni goli la acrobatic dhidi ya Biashara United katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kama yuko mwenyewe hivi. Zawadi Mauya kaamua kutupa mbali huku kwa Juma Shaban, naye anakomba moja, anaitumbukiza ndani kule. Goal! What a goal! Goli gani linafungwa hapo uwanja wa Benjamin Mkapa? What a tic tac! Bicycle kick tic tac inapigwa hapa na Fiston Kalala Mayele. Ulitegemea jambo kama hili alifanye Mayele? Ulitegemea goli kama hili lifungwe ndani ya NBC Premier League? Ulitegemea mapema mapema tu hii mwanzoni mwa ligi uone magoli matamu matamu kiasi hiki? Juma Shaban Sodea Bemba aliitumbukiza mjini kule, gonga tiktaka moja nzuri kweli kweli, kama anataka kupiga shofani hivi. James Atuba angefanya nini? Na yeye ana wazazi na familia, akaona isiwe tabu. Kwanza goli lenyewe la kusawazisha, ya nini ajirushe? 1-1.
Ili uendelee kupata burudani nyingi kama hizi, basi subscribe Yanga TV kama bado hujafanya hivyo, lakini kama umefanya hivyo, mwalike na mwenzako aje kupata burudani kutoka Yanga TV.